Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee habari hii hapa hii ya leo bwana, ukiwa kama mwanafamilia wa Drama TZ nimeona niizungumzie kwa sababu ni habari ambayo kidogo imewasononesha baadhi ya watu na mashabiki wa msanii Harmonize Konde Boy. So kwa mujibu wake yeye mwenyewe Harmonize bwana, siku ya leo kabla hajaachia ngoma yake hii ambayo inakwenda kwa jina la You ambayo amemwimbia Kajala ya kuomba msamaha. Hii ni ngoma ya kuomba msamaha kwa Kajala ambayo pia tutaichambua katika video inayofuata. Nataka tuzungumzie kwanza ujumbe ambao ameuweka Harmonize ambao kiukweli ni ujumbe mmoja mzito sana kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kati yake yeye na mwanadada Kajala Masanja. So ni kwamba kupitia ukurasa wake mwenyewe Harmonize bwana ameweka ujumbe ambao kiukweli ameuambatanisha pamoja na cover ya wimbo huo, ambapo ujumbe huu bwana kiukweli ni ujumbe mmoja mzito sana na tunaweza kusema kwamba umewahuzunisha sana mashabiki wa Harmonize Konde Boy kutokana na kitu ambacho amekiandika. Yaani Konde Boy bwana amefikia hatua kwamba ameona apate response yoyote ile kutoka kwa Kajala kiasi kwamba ameamua kama vipi bora aache kabisa hata mziki wenyewe. Yaani Konde Boy bwana amesema kwamba hakuna haja ya yeye kuwa mwanamziki. So Harmonize bwana ameposti cover ya wimbo huo kisha akaandika pale chini kwamba ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha na amani ndani yangu, angalau kueleza kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Harmonize ameandika hivyo. And then akaendelea kusema kwamba ni sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongelea tatu tu zinazofanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. Mambo hayo. Sababu ya kwanza, Harmonize hapa ametengeneza paragraph tatu, yani zile aya ziko tatu hapa, akiwa anaelezea sababu ambazo zinamfanya yeye aone kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba Kajala ndiye mwanamke wa maisha yake. Yani hapa kiukweli wanasema kwamba muuni kweli amependa 100%, hana kupepesa macho, yani hiyo ndo hivyo tena, ndo imeisha kwamba jamaa ameamua apaki hapo pira. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize ametoa sababu tatu, na katika sababu tatu hizo ya kwanza ni kwamba amesema kwamba kama ukinisamehe na tukalipita hili, hakika hakuna litakalotushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kwa kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana watatu hana nafasi, na mapenzi ni ya wawili pamoja na mengi ya aina hiyo. Hayo mambo hayo. Amesema kwamba Harmonize iwapo kama Kajala ataridhia kumsamehe na wakarudiana wakaendelea kama ilivyokuwa hapo awali, na maana kwamba kama watalipita hili zito ambalo linawakabili kwa hivi sasa na wakalivuka, basi hakutakuwa na kingine chochote ambacho kinaweza kikawastopisha katika maisha yao ya pamoja, na wataprove misemo ambayo imeisha sambaa sana, ambayo inafahamika kwamba kama hiyo misemo ambayo ameisema hapo kwamba wapendanapo wawili watatu hana nafasi na mengine kibao. So sababu hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Harmonize amesema kwamba kama hukuwahi kwenda kwa media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangewezaje kukiua kipaji pamoja na ndoto zangu zote. Ungekaa chini na kuelezea kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana naendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Mambo hayo. Hii ni moja kati ya pointi nzito kweli kweli. Hata mimi mwenyewe pia siku expect kwamba Harmonize anaweza kaandika kitu kama hiki, yani amefikiria hivi vitu kwa undani sana.
Kusema ule ukweli, Harmonize amefikiria haya mambo very deeply kiasi kwamba ameandika kwamba iwapo kama Kajala angeamua kwenda kuzungumza vitu vibaya kuhusu Harmonize, kwa sababu of course kwa yale mambo mazito ambayo yalitokea bwana, obviously media nyingi sana zilikuwa zinatamani zipate kisa kizima kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutoka kwake yeye mwenyewe Kajala, lakini Kajala hajazungumza chochote tokea kipindi kile mazito yale alivyomkuta kati yake yeye Harmonize pamoja na mwanaye Paula. Ni kwamba Kajala hajaongea chochote bila kujali kwamba yuko karibu na media kubwa kama vile Wasafi, wakina Mange Kimambi wanatoa pesa kupata interview exclusive kama hizi, lakini kiukweli ni kwamba Kajala alikuwa solid na akafunga vioo. So hicho kitu Harmonize amekiona na anakiappreciate, na imekuwa ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya Harmonize aone kabisa kwamba Kajala ni mwanamke ambaye ni very imara, very strong, mwanamke ambaye anamfaa katika maisha yake. So Harmonize sio kwamba tu amekurupuka, lakini amepima uzito na amechanganua haya mambo na ameona kabisa kwamba Kajala ni mwanaume ambaye ni sorry, Kajala ni mwanamke ambaye anamfaa katika maisha yake, kwa sababu kitu ambacho amekizungumza ni kweli kabisa. Iwapo kama Kajala angeamua kumsiliba Harmonize, hakuna mtu ambaye asingeamini chochote kile ambacho kinatoka katika mdomo wa Kajala. Kwa hiyo Kajala alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile, kusema chochote kile ambacho kingeonyesha jamii hata dunia nzima kujua kwamba Harmonize si kitu si lolote, lakini Kajala amefunga mdomo, kafunga vioo, ameflash kimya. Na of course ile issue obviously kwa mtu yoyote yule, mwanamke yoyote yule, obviously ingekuwa imemuuma sana na angetaka labda kulipiza au kumkomoa, lakini Kajala hajafanya hivyo. So Harmonize ameliona hilo na ameliappreciate, na hiyo imekuwa ni moja kati ya sababu ambazo ameziandika hapa. Hiyo ni sababu ya pili ya kusema kumuona kwamba Kajala ni mwanamke wa maisha yake, na ndio maana tunaona kwamba baada ya Harmonize kupima na kufahamu hivi vitu vyote, ameona bora tu ang'ang'anie penzi la Kajala, kwa sababu ameona kabisa kwamba iwapo kama atakuwa na Kajala basi atakuwa na amani, na anaamini kwamba Kajala ni mwanamke very imara ambaye atamfaa katika maisha yake. Tatu, Harmonize hapa amedondosha dongo lingine la tatu. Amesema kwamba hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kuomba msamaha kwa staili niliyoitumia ya kuweka bango na bango amesema kwamba ni ngeni sana na imekaa kiujana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nilishushe. Of course hii ni moja kati ya point of course pia Harmonize ameiandika hapa kwamba ile issue ya yeye kwenda kuomba msamaha kwa bango, of course Kajala alikuwa na uwezo wa kusema kufanya hivi vitu ambavyo hapa Harmonize amevisema kwamba angesema kwamba achane naye ashushe bango kwa sababu ana mahusiano, na kweli hivyo vitu ingebidi Harmonize afanye hivyo. Japokuwa pesa imeenda, lakini amenyamaza kimya. Okay, akaendelea hapa kusema kwamba ningeridhika na kuchekwa mno, ila bado umejinyamazia zako kimya. Hii inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea mwezi wa pili, ni kili tu napitia kipindi kigumu sana, na hiki ndicho ndo kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau sauti na kipaji ndio vinafanya naitwa Harmonize. Alisema aliyesimama na kukuomba msamaha hadharani ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi wanakihitaji, ila akaona akakuona wewe Frida, kutokana na upendo na huruma yako. Na hii leo nipo hapa kueleza kwa mapana zaidi kupitia kipaji na sauti yangu saa 2 kamili usiku. Of course, so hii ndio ilikuwa kuelekea kuachiliwa kwa ile ngoma ya mtu mzima Harmonize Konde Boy ambayo inamuhusu Kajala. Ngoma inaitwa You, na of course ngoma hiyo imesha kuwa dropped mpaka sasa hivi watu wamepokea vizuri sana. So tuishie hapa kwa sasa hivi.
Kama una maoni, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma unazungumziaje hili swala na maneno mazito ambayo ameyazungumza Harmonize kwa Kajala. Lakini audio ya wimbo You ambao Harmonize amemlilia sana humo ndani Kajala na kuelezea vitu vizito, tutaizungumzia katika video inayofuata. Kuwa karibu nasi, weka maoni yako, subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.